Gani ambayo nitakwenda kufanya nini? Kumtoa. Lakini sheria ilikuwa awe mume wa mwaka huu mmoja, lakini asiwe na nini? Na doa. Anaweza kawa mbuzi, anaweza kawa kwa kondoo. Jambo kubwa ambalo nataka ulishike hapo ni kusema ya kwamba alikuwa anachunguzwa, alikuwa anachunguzwa. Ndio swali nataka niulize, unapotoa sadaka zako wewe unachunguza? Na ndio maana katika Agano Jipya tunasikia Yesu anasema ya kwamba wakati watu walipokuwa wakitoa sadaka, alipendezwa na sadaka ya mjane, alikuwa akiangalia. Kwa hiyo kumbe sadaka yake, tukikwambia wanatuambia watu ambao wametutolea hapo si vibaya. Kumbe sadaka kama ukiangalia wenzetu katika Agano la Kale walikuwa wakifanya, ikitolewa anaanza kuchunguza, mama ametoa ngapi? Ametoa ya aina gani? Ametoa ya aina gani? Haleluya! Hivyo ndio ilifanya sadaka ya nini? Agano la Kale wakati wa sadaka ya Pasaka. Na labda sasa si mimi nitachunguza, aidha si Jack atachunguza, lakini sasa ni wewe wa kuchunguza kwenye kesi yako sasa. Hii mimi ambayo naenda nayo inastahili. Haleluya. Amen. Haleluya. Hii mimi niko naenda nayo inastahili, na kama haistahili hata. Haleluya. Tafadhali hata nirudie huu msemo, usitupatie sadaka hapa ambao ukizitoa Mungu hata kuhesabu kitu. Sijui kama mko unanipata kwa msemo. Usituletee sadaka hapa ambao ukizitoa Mungu hata kuhesabu kitu. Mungu atakuhesabu kwa ile sadaka ambayo umechunguza na umeona ya kwamba inafanya nini? Inafaa. Na ukija kutoa utafanya nini? Utabarikiwa. Na Mungu atasema kwamba kweli huyu fulani amefanya nini? Ametoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sadaka ya mjane ilikubaliwa. Sadaka ya nani? Ya mjane ilikubaliwa. Na hapo kweli kulikuwa na watu ambao walitoa pesa nyingi sana. Lakini ilikubaliwa kwa sababu gani, mwalimu au mchungaji? Ni kile ambacho yeye alikuwa anajitumainia, ni kile alikuwa anategemea kifanye kazi, na ni hicho alichofanya nini? Alichotoa. Kwa hiyo kwa upande mmoja, na mimi na wewe, Mungu anategemea atolewe kile ambacho wewe unafanya nini? Unategemea. Haleluya.
Amen.
Tuko sawa? Si mchezo hii tunakuja kuja hapo, unataka kuja kutoa, unaanza kuchagua chagua, unaanza kuangalia angalia. Na ndio maana kanisa zetu zina umaskini kila wakati. Kila wakati. Tuangalie hapa, tuanze kwanza kusema kwamba kila mtu ajaribu kutoa kile ambacho anategemea. Sasa tunalila lila binono. Haleluya. Tuangalie kwa ukweli, tuseme hapa, tukae chini, kila mtu aseme kwamba kile kitu ambacho mimi najitegemea mnyumba yangu ndio nitakwenda kumtolea Mungu. Wiki nyingine unakuja hivi, wiki nyingine. Hii kanisa inaweza ikawa na umaskini. Hao watu wetu wanaweza kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ninasema na kwako na mimi. Nataka tuseme ya kwamba tuangalie utoaji wetu unaenda namna gani. Utoaji wetu unaenda namna gani? Na ndio maana kila wakati sisi watu wa Agano Jipya tunalialia kila wakati umaskini, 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 kwa sababu hatutoi kile ambacho kinastahili kufanya nini? Kutoa. Inawezekana utatoa miaka yote au muda wote, lakini hakuna nini? Mafanikio, kwa sababu unatoa visivyostahili. Haleluya.
Amen.
Jaribu kujisaisha. Jaribu kufanya nini? Kurekebisha. Kwa hiyo na alilazimika huyo awe dume tu, asiwe mwanamke. Sababu gani? Sababu sadaka itakayotolewa kuja kukomboa wanadamu atakuwa nani? Mwanaume. Ndio nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ndio sadaka yetu ya kwanza ambayo ilifanywa ya Pasaka. Twende na sehemu ya pili ambayo tumesoma katika kitabu cha Walawi sura ya 22 mstari wa 17 hadi 21. Tunakwenda kuona kwenye sentensi hii hawa Au kitabu hichi kwanza kilikuwa kitabu ambacho kiliandikwa au kilikuwa kitabu cha kupana sheria cha wana wa Israeli jinsi watakavyokuwa. Israeli itatembea namna gani? Israeli itakuwa vipi? Israeli itakuwa hali gani? Sheria zao zote zimeandikwa mkitabu cha nini? Cha mambo ya Walawi. Sasa wakawa wanatolewa sheria mojawapo ya sadaka jinsi watakavyozitoa. Nilivyosoma hapo mimi nimeona karibuni aina za sadaka ngapi? 4. Amen. Mimi nimegundua aina ngapi? 4 za sadaka. Sururu, tuko pamoja? Nimegundua aina ngapi? Nimeona kuna sadaka ya nadhiri, nikaona kuna sadaka ya amani, nikaona kuna sadaka ya kukomboa na nadhiri, nikaona kuna sadaka ya moyo wa kupenda. Ikiwa moyo wako unasema ya kwamba leo najihisi kutoa hivi, utatoa. Niliona mtu mmoja hapa alisaidia mtu, ni sadaka ile. Amen. Nataka niseme ya kwamba hizi sadaka, na ndio maana huwa tunasema sana ndani ya kanisa zetu, sadaka nadhiri ni sadaka tunajua tuko wa Kristo wa muda wa miaka mingi sana. Ni ile jambo ambalo nimekusudia kusema ya kwamba nitamtolea Mungu hiki, na ni siri yako wewe tu ambao unafikiria kufanya hicho, lakini nitakwambia neno moja kwa ajili ya kutoa sadaka ya nadhiri, au kwa ajili ya kutia nini nadhiri. Tafadhali, kwa sababu hii tumekuwa nayo sana, hata mimi labda nilishaifanya, lakini baada ya mafundisho na baada ya kuelewa kuchunguza chunguza maandiko, tusiwe na hili neno katika kutoa sadaka nini ya nadhiri. Mara nyingi tunazoea Mungu akinifanya hivi nitafanya hivi. Unanipata? Wazee, Mungu unanipata? Na wana wa Mungu ambao tuko nao. Mungu akinifanyia hivi nitafanya. Si ndio zile tunatiaka hivi? Uongo kweli? Lakini ningekusii usiseme Mungu akifanya hivi nitafanya hivi. Ina maana unaanza kumuona Mungu hawezi kufanyia. Unaona ya kwamba Mungu hawezi kufanya hilo jambo. Na yeye kumbe anakufanyia hata mengine yenyewe wao juu au juu wake. Wewe tu sema nadhiri tu, nitatolea Mungu hiki. Basi. Kwa sababu nadhiri ni kupropose jambo, ni kufikiria jambo fulani ambalo utafanya kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Lakini usifanye akinifanyia hiki na mimi, unampa condition, akinifanyia hiki na mimi sasa ndio nitafanya hiki. Ina maana asipokufanyia hautafanya. Bwana pesa. Kwa hiyo nataka nikusaidie kusema kwamba inawezekana inaanza kutia mashaka ya imani yako. Mama sasa uko naelewa hili? Inaanza tia imani yako mashaka. Mashaka ni ipi? Ya kwamba akifanya, ina maana unaona afanya. Kwa hiyo tafadhali saisha huu msemo. Saisha huu msemo. Sema tu nitamtolea Mungu kitu fulani basi. Usiseme akifanya hivi. Lile neno akifanya hivi si nzuri. Hiyo ni nilitaka nizungumze kuhusu sadaka ya nini? Ya nadhiri. Sadaka ya amani ilikuwa kondisho kwao kusema ya kwamba ikiwa tatizo, ikiwa vita inatokea katika familia, tatizo fulani zinatokea, una uwezo wa kutoa sadaka ambayo itafanya wewe ifanyike, ilete amani katika nyumba yako. Na atakuwa ni ule ule dume wa nini? Wa kondoo ama dume wa nini? Wa mbuzi. Kuna sadaka ya kukomboa nadhiri. Hii sadaka ukisoma, nafikiri ni mhubiri yule, anasema ya kwamba hii inatolewa wakati unakawa na nini? Na nadhiri. Itabidi utoe sadaka ya kukomboa hiyo nadhiri. Amen. Hiyo ni kama faini sasa. Kwa lugha nyingine ni kama nini? Faini. Na ikiwa ulikuwa una propose utamtolea nguo moja na umeshakawa na inakuwa faini, itakuwa hiyo nguo moja tena. Basi bale ya wana bale na manaziri. Na wazo tu ombola wakati wa kukomboa hizo nadhiri tunahitajiwa Isiwe ile yenyewe ulisema tena, inakuwa zaidi. Amen. Kwa hiyo usikawe na kukomboa na kutia na nadhiri yako. Ukikawa, Mungu hata mimi sijui venye ulipropose, mimi sijui. Lakini wakati nakuja kutoa na wewe umekawa na hiyo, Mungu hatakubali kama ni nini? Ni nadhiri. Niko naeleweka? Niko naeleweka? Vyenye unapanga na nadhiri yako mimi sijui, ni wewe na Mungu. Na kama umeshakamata miaka mingapi au miezi mingapi mimi sijui. Lakini kama umeshachukua muda mrefu na ukija na hiyo, Mungu hatakubali. Tu sisi tutapokea, lakini kwa Mungu utakuwa na nini? Kwa sababu umekawa na hiyo na au kuongeza zaidi. Ange na tunaenda na sadaka ya moyo wa kupenda. Wapendwa, kama kanisa za mara nyingi zinageuka, pia ni sadaka kama na hizi. Mtu mmoja akasema ya kwamba unaona nini? Na maandiko inaandika pia. Watu wamoja wanaingia mkanisa, ingia toka, ingia toka, ingia toka. Anataka kutoa kitu mpaka kanisa lifanye nini? Lipange. Remuko unanipata hiyo? Anataka kutoa kitu mpaka wazee wakae chini. Nyinyi mnaona kanisa linaenda namna gani? Nyinyi mnaona nini hapa? Inafaa tufanye mchango, inafaa tuambie watu wetu tufanye hivi. Sasa wewe si imesema kanisa ya nini? Ya moyo wa kupenda. Wewe unapenda kutoa nini? Hello? Roji, unapenda kutoa nini? Kwa hiyo inabidi kusema kwamba unapoingia ndani ya kanisa, unapoishi katika maisha ya community, unapoishi wapi uko naangalia. Mimi kama Mkristo mwaka huu nimeshasaidia kitu gani kanisani? Nimeshasaidia mtu fulani nini? Aidha nimeshasaidia watu nini? Nimeshafanya nini? Mtu anaanza mwaka mwanzo mpaka kufika mwisho wa mwaka hakuna kitu anasema ya kwamba alisaidia mtu wa community au amesaidia nini kanisa. Anabakilia ni sadaka. Kweli tunapokea. Ni sadaka hii ya siku ya Jumapili tu peke yake. Aidha mchango utolewe na wazee kanisani ya kwamba tuna mchango wa hivi. Tunahitaji sadaka yako ya kupenda. Yaani sadaka ya kujiishi ya kwamba tuko tunalialia sana hapa. Mama mmoja akasema kwamba mimi ninaona hapa kanisani kuko giza sana, kwa hiyo nitatia taa huko. Si mwingine aseme na mimi nitatia ingine huko. Hello? Mwingine aseme na mimi nitatia ingine huko. Kanisa saa hii iko na hitaji ya wifi, si mwingine aseme ya kwamba na mimi nitatia wifi hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nitatia wifi hapa. Pastor utakataa kwa sababu natolewa na Mkristo? Mpaka kanisa ipange tununue wifi. Kanisa mngilipanga tununue wifi. Wewe unakosa pesa za kununua wifi hapa. Unajua nini ya wifi kanisani? Na pesa za kununua nani wifi unazo. Lakini ungali unasema sema tu kanisa lingipanga tununue wifi hapa, kanisa lingipanga. Na wewe unajua nini ya wifi wapi? Kanisani.
Hata si yake, anataka yake. Anataka kuwa anakuja kivyake, hataki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika kwa vijana, oh, hivi hii kanisa inapaswa kuwa kanisa ya kuwa na mavideo, watu wako wanaangalia, inaandikwa hivi. Ya kweli. Si nyinyi ndio vijana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni muda mzuri wa kuangalia sadaka ya moyo wa sadaka ya moyo wa kufanya nini? Wa kupenda. Si kila kitu wazee wakalie chini. Si kila kitu wazee wakalie chini. Ama akina mama mko wapi? Si kila kitu wazee mpaka wapange, wazee wapange, wazee wapange, si wazee watachoka akili ashingochoka etu. Inabidi pia tuwe tunaangalia. Unaingia mkanisa, ulishaingia la kule ukaona hivi na hivi, si unasema hata kwamba mimi nina sehemu hii, lakini sasa kwa hii sehemu Nakosa mtu wa kunisapoti tununue kitu fulani. Utawakosa hapa? Hautawakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko tunazungumza kuhusu wiki ya mateso, na katika wiki ya mateso tunazungumza kuhusu Yesu. Ni Yesu mwenyewe ambaye alijitoa, ndio maana tuko tunazungumza kuhusu habari ya nini? Ya sadaka. Yesu amejitoa mwenyewe, hajaambiwa na mtu. Ni yeye mwenyewe alijitoa. Yeye ndio Mungu na yeye ndio alifanya nini? Alijitoa. Hakutolewa na mtu. Biblia inashuhudia kusema kwamba akaacha uungu wake wapi? Mbinguni. Kwa hiyo hilo ni hilo. Tumesoma katika Kumbukumbu la Torati sura 17 mstari wake wa kwanza. Ningetaka nimalizie na kusema ya kwamba hii ilikuwa aina za sadaka ambazo zilitolewa katika Agano la Kale, na kuna zingine na zingine na zingine, ziko mingi tu, lakini tumesoma hizi, aidha tumesema hizi ambazo zimeandikwa kwenye hapa kwa kitabu cha nani, cha Mambo ya Walawi sura 21, 22 mstari wa 17 hadi 21. Na tunakwenda kuangalia katika sehemu yetu ya tatu, sadaka iliyokataliwa. Soma hapo tena tuone. Hiyo Kumbukumbu la Torati 17
Kumbukumbu la Torati 17
1.
17:1 inasema, usimchinjie Bwana Mungu wako ng'ombe wala kondoo aliye na kilema wala neno ovu lolote, kwa kuwa hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Amen.
Amen. Tutaendelea nyumbani kwetu kwako wewe, tutaendelea na kusoma hilo uone kriteria za vitu ambavyo vilikataliwa visifanye nini, visitolewe. Ndio ile nikikwambia kusema ya kwamba hata hizi sadaka tunazotoa hapa, kuna zile Mungu tunazitoa hapa, lakini Mungu hapendezwi nazo. Na katika kila kitu chote ambacho nataka tufunge nacho, na sadaka ambayo Mungu anahitaji leo au ambao anaomba zaidi, hiyo ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Na sasa katika kitabu cha Rumi sura 12 mstari wake wa kwanza hadi wa pili, mtu mmoja asome hapo tuone Paulo anawaambia Warumi namna gani. Na wasi mtoe miili yenu iwe dhabihu iliyo nini? Rumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Rumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. 2.
Ishi hapo tu.
Amen.
Nilitaka niseme hivi, tunaposoma hapo Paulo anawaambia Warumi, kwanza ukiangalia neno anasema ninawasi, ninawasi. Hilo neno kusi Mkiingereza si ni please, si ndio? Ni please au Mkifaransa si s'il vous plaît. Eh? S'il vous plaît, tafadhali. Na kuna wakati mwingine mtu anapokuwa akisema neno hilo tafadhali, kuna wale huwa wanakunja nini hata magoti. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Sasa aliposema tafadhali, alisema kwamba watu watoe miili yao iwe sadaka takatifu ya kumpendeza nani? Mungu. Kwa hiyo sadaka mpaka saa hii Mungu anakonsidere, Yesu anakonsidere, aidha Mungu anakonsidere ni mwili wako ambao mnaishi hekalu takatifu. Akasema mtu akiniamini mimi na Baba yangu nitakuja kufanya makao ndani yenu. Kwa hiyo huu mwili ndio kanisa la Yesu Kristo ambaye anataka liwe takatifu. Lakini sasa kwako saa hii uongo ni kwako, matakataka yote ya kila aina ni kwako, Sijui nini na nini, mwili wako unakaribisha kila jambo. Paulo anasema ya kwamba nawasihi miili yenu iwe nini? Hekalu takatifu la Mwenyezi Mungu. Tujaribu kujiangalia maisha yetu, tunaenda namna gani na tunafanya nini, kwa sababu katika maisha yetu ya kumpendeza Mungu ni lazima sadaka ambayo tunamtolea Mungu ziwe sadaka zilio takatifu, ndio miili yetu. Na Mungu awabariki.